Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, bado tupo katika aya ya 5 ya Surat Al Mujadila, aya yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. Na maana aya hii innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu, hakika wale ambao wanaopingana na kukanusha na kukataa na kwenda kinyume na kufanya jeuri zao, yuhadduna Allaha, wanapinzana na Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, kubitu kama kubita alladhina min qablihim, hawa watadhalilishwa, wataiona ihana na unyonge kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyodhalilishwa wale waliokuwa kabla yao. Waqad anzalna ayatin bayinat, na tulikwisha teremsha ishara bayinat zilizo wazi kabisa. Walilkafirina adhabun muhin, na kwa makafiri basi watapata adhabu ya kufedhehesha, adhabu ya ihana na udhalilifu na kufedhehesha. Hii ni tafsiri ya haraka kuhusu aya hii ya 5, na kama walivyosema mufassirini kwamba aya hii inabashiria waumini kwamba wale maadui zao watakuja kushindwa na wao watapewa nusra na ushindi na Mwenyezi Mungu, na hivi vinabashiria vita vya Ahzab kama walivyosema mufassirini. Na vita hivi vitawadhalilisha kabisa wale waliotoka kwa jeuri zao, kama alivyoelezea hapa, qad anzalna ayatin bayinat, na tumewashushia ishara zilizokuwa wazi kabisa wale ambao kama kubita alladhina min qablihim. Lakini tukiwacha kwanza kipande hichi, tuje katika hii bushra ya Mwenyezi Mungu kwamba watapata ushindi na hawa watadhalilishwa, kwa sababu hawa wametoka kwa jeuri kubwa. Vipi walipotoka majumbani mwao? Bataran wa riaa nnas, wametoka kwa batra na kwa ria na kuonesha kwamba wao ndio wataushinda kwa jeuri na majivuno na maringo walulu. Na hapa ndio tunaona kwamba siyaq, namna ilivyokwenda maelezo na aya hizi ni kwamba juu ya jeuri zao au kwa ajili ya jeuri zao na kibri waliokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu atawadhalilisha, kuwafanyia wawe muhin, kama ilivyokuja katika aya ya mwisho, lilkafirina, na makafiri adhabu muhin, adhabu ya kufedhehesha, ya kuwadhalilisha kabisa kwa mujibu wa jeuri zao, basi adhabu hii itawafedhehesha. Kwa hivyo wamesema kwamba hii ni kuwabashiria kwamba itakuja wao watapata ushindi na makafiri watadhalilishwa. Lakini sasa basi hapa imekuja kwa mfumo wa sigha fi'l madhi ilivyo, iwe kwa mfumo wa nini, wa mudhari. Imekuja mfumo wa hapa kubitu, ilivyo hasa iwenye iwe sayukbatuna, watadhalilishwa, lakini imekuja mfumo wa nini, walidhalilishwa, kubitu. Innal ladhina yuhaduna Allah wa rasulahu, wale wanaopingana na Mwenyezi Mungu wakachukua msimamo wa dhidi ya maamrisho ya Allah na mtume wake, basi hawa kubitu, walidhalilishwa. Na ile hali itakuja baadaye. Na Mwenyezi Mungu madhala akisema kitu fi fi'li madhi biqasdi almustaqbal, kwa ajili ya mustakbal, itakuwa tu, watadhalilishwa, ukhzu wa udhillu wa kubitu, na watapata adhabu muhin. Hii dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abara bifi'li al-madhi, ameleta maelezo kwa mfumo kama kitu cha mwanzo kishapita kishamalizika. Lianna alladhi sayaqa'u, kwa kile ambacho kitachotokezea na kutendeka, la yaqa'u khilafa ma yuriduhu Allah, hakiwezi kuja kikaja kwa kinyume na vile atakavyo Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hupanga kila kitu na anajua kila kitu vya madhi wal mustakbal, vya kale na vijavyo. Ilivyokuwa jazaa min jinsi al-amal, watalipwa jaza yao kwa mujibu wa amali zao. Liannahum haddu Allah, wamepinga yale anayotaka Mwenyezi Mungu, uluwan wa kibriyaan, kwa jeuri zao, basi wamestahiki lihana, wamestahiki kudhalilishwa na kufedheheshwa. Wa hal yughalibu Allaha ahadun, yupo yote anaweza kumshinda Allah? Hasha lillah. Hivi ndivyo uslubu wa Qurani daima. Quran Karim hii dhahir bayania fi surati muayyana, katika sura yote ile inaelezea jambo, halafu inatumia kamus na mujam, inatumia encyclopedia na dictionary ya maneno yenye kuhusu maudhui ile. Basi hapa mfumo unaotumika hapa kubitu na ihana, udhalilifu, adhabu muhin, wamedhalilishwa, wamehizishwa. Na kama inavyokuja tena katika aya ya 20 inaelezea nini? Inna alladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, inakuja tena na ripiti, inna alladhina yuhadduna Allah, aya 5, wa rasulahu, wenye kupingana na Mwenyezi Mungu na kufanya kinyume na atakavyo Mwenyezi Mungu. Na aya ya 20 tena, inna alladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin, ulaika fil adhallin, watakuwa katika miongoni wa wale waliodhalilishwa huko. Na Mwenyezi Mungu siku zote ndio mshindi. Kataballahu, Mwenyezi Mungu ameshaandika na ndio itakuwa tu. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Mwenyezi Mungu kishaweka hii kwamba nitashinda mimi na mitume wangu. Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye kushinda daima, mwenye nguvu za kushinda, hashindwi kabisa. Na hata hii sura inapomalizika mwisho, utaona kwamba hiyo ule upinzani mpaka aya zinamalizika mwisho, Allah anasema nini? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ile hadda yuhadduna hudud Allah inaendelea, lakini hatuelezei hapa, ila tunasema kwamba mfumo wa Surat Al Mujadila ni moja katika themes yaliyokusudiwa kwamba kwa kadri ya utapotaka kupanda na jeuri zako na kujigamba na majivuno yako na malengo yako na kutakabar, basi Mwenyezi Mungu atakujalia minal adhallin, waliokuwa wa chini kabisa. Utashushwa cheo, utakuwa wenye kudhalilishwa na kupata adhabun muhin, kama ilivyokuja hapa. Aya 4 imemalizikia kwa adhabun alim, ikiwa utakwenda kinyume na yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu unapofanya kosa kama kosa hili la dhihar, makafiri watapata adhabun alim. Lakini hawa yuhaduna Allah wa rasula, hawa wenye kumpinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hawa likafirina adhabu muhin, wenye kukufuru na kupinga na kukataa na kuificha haki, basi adhabu muhin kwa jeuri zao. Siku gani? Yauma yab'athuhum Allahu jamia, siku atapowafufua wote kwa pamoja. Kwa hivyo asli ya neno kubita, kabt, yani kama watu wanapigana mieleka vile, akampindua chini akamsugulisha uso wake kwenye mchanga, ikawa uso wake umekuja chini kwa kudhalilishwa na kushindwa katika mashindano ya wrestling, mieleka mfano.
Kwa hivyo kumtupa mtu chini ala wajhi, uso wake ukawa chini, yani ni sehemu ya heshima yake ile umeifanya, umeidhalilisha, ukasagasaga kwenye mchanga, kwenye ardhi. Hii dalili ya maanake kubit, kabt asli ya neno. Kwa hivyo kubitu huzimu, wameshindwa, waluinu, na wamelaaniwa, wauhliku, wameangamizwa, ukhzu, wamehizishwa, waudhillu, na kudhalilishwa. Hayo yote yanaweza kuleta maana ya kubitu hapa. Kwa hivyo nafikiri aya itakuwa ishafahamika vizuri kwamba kila ukiwa na jeuri na kupinga maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi inakusubiri udhalilifu utakaopata. Amri ya yule uko mwenye nguvu kabisa umeikataa. Amri ya yule ambaye anastahili kuabudiwa na kuogopwa na kutiiwa umekataa, umesimama upande wako dhidi yake. Yuhaduna Allah, basi kwa kadri ya kibria Allah, na yeye atakudhalilisha, atakupa ihana, udhalilifu wa chini kabisa. Siku gani? Yauma yab'athuhum Allah. Kwa hivyo tunaposoma aya ya 6, yauma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an, siku atapowafufua Mwenyezi Mungu. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an, wote kwa pamoja. Fayunabbiuhum, na waambie, bima amilu, na kuelezea yale walioyafanya, yale walioyatenda. Ahsahu Allahu wa nasuhu, basi Allah ameyadhibiti yote na wao wameyasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, bali Mwenyezi Mungu ni mwenye kushuhudia kila kitu. Hii ni maana ya haraka. Lakini yauma yab'athuhum Allahu, siku ambayo Mwenyezi Mungu atapowafufua wote kwa pamoja. Yauma yab'athu Allahu yakunu lilkafirina adhabu muhin yauma yab'athuhum Allah, watakuwa na adhabu ya muhini ya kudhalilishwa siku watapofufuliwa wote kwa pamoja. Hiyo moja katika maana ya kauli yauma yab'athuhum Allahu jami'an. Yani pia maana nyingine, wadhkur, nakumbuka ya Muhammad kwamba siku hiyo yauma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbiuhum bima amilu, siku watapowafufua wote wakakusanya kwa pamoja wote, ikisha akawaambia yote waliyotenda. Hii ndio makusudio yauma yab'athuhum Allah, wadhkur yauma yab'athuhum Allah, au watapata adhabu muhini yauma yab'athuhum Allah. Kama utaendelea kuikamilisha aya ya 5 pamoja na mwanzo wa aya ya 6, basi walilkafirina adhabu muhinun yauma yab'athuhum Allah, watapata adhabu ya kudhalilisha siku watapofufuliwa wakawekwa mbele ya haki na kuhesabiwa. Naam, hii aya 5 inshallah inataka maelezo zaidi. Siku hizi kidogo kidogo tutafanya darsa zetu, hatutokwenda mbio mbio mpaka nitapochangamka vizuri insha Allah. Tutaendelea kama desturi. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.